Wanafunzi wa udereva, karibu katika kipindi kingine, kipindi cha ukaguzi. Ukaguzi wa injini. Hapa tunataka kufanya ukaguzi wa injini ya gari yako kabla, wakati na baada ya safari. Dereva yoyote anapaswa kukagua injini ya gari lake, lakini kabla haujafanya ukaguzi kuna mambo muhimu unapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuzingatia, unapaswa kuzingatia usafi wa injini. Kwa hiyo injini inapaswa kuwa safi kabla ya kufanya ukaguzi. Baada ya injini kuwa safi, sasa utapaswa pia uwe na vifaa vitatu ambavyo vitakuelekeza ni jinsi gani ya kufanya ukaguzi. Kifaa cha kwanza utakachopaswa kuwa nacho, utapaswa kuwa na dokumenti ambayo inaitwa checklist. Hii dokumenti ni dokumenti ambayo imeorodheshwa mifumo yote ambayo wewe utaenda kuifanyia ukaguzi kwenye injini yako. Lakini kifaa cha pili utapaswa kuwa na kitambaa kisafi. Kitambaa kisafi hiki kazi yake itakuwa ni kusafisha ile stiki ambazo utakuwa au ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kufanyia ukaguzi. Lakini kifaa cha tatu utakachokuwa nacho ni gloves. Hizi gloves kazi yake ni kukulinda wewe na kemikali ambazo zinatokana na betri. Kwa hiyo kwa mujibu wa checklist yangu hapa, kwa sababu nina vifaa vyangu vyote vitatu, nitaanza kufanya ukaguzi. Taangalia checklist yangu inanielekeza nianze na kipi. Kwa mujibu wa checklist yangu nitaanza na oil level. Oil level taangalia hapa kuna kipimo kinaitwa dipstick. Hii dipstick nitaichomoa kwa ajili ya kutaka kupima oil. Sasa kwa sababu nina kitambaa kisafi kile, hii ndio kazi yake. Tasafisha hii dipstick yangu na kuona kwanza vipimo vyangu vya msingi. Kuna vipimo viwili, kuna kipimo cha juu na kipimo cha chini. Hivyo tapima sasa oili kuona oili nilionayo kwenye injini ina kiwango gani. Je, iko kwenye kiwango cha juu au kiwango cha chini? Ni marufuku kuendesha gari oili ikiwa chini ya kiwango cha chini, na ni marufuku pia kuendesha gari oili ikiwa imezidi kiwango cha juu. Hivyo nitapima ili kupata uwiano uliopo wa oili yangu kwenye injini. Taingiza dipstick yangu mpaka mwisho and then halafu nitachomoa ile dipstick yangu. Kwa hiyo nitapata kipimo halisi cha oili iliyoko kwenye injini yangu. Sasa hapa nimepata kipimo iko chini ya ile level inayotakiwa, kwa sababu gari imeshatembea, oili imepanda juu kwenye mifumo huku kwenye injini. Kwa hiyo oili iliyoko kwenye sample ndiyo hii ninayopewa kipimo hapa. Kwa hiyo hii haina shida, iko sawa. Tarudi kwenye checklist yangu, tatiki sasa kuona kama oili niliyopima iko sawa. Kwa hiyo kwenye checklist yangu pale nitatiki kuwa oili ni sawa. Alafu kwa mujibu wa checklist yangu nitaangalia coolant level. Coolant level ni maji ambayo tunayatumia kwenye rejeta. Hii ni rejeta, hii ndio coolant, mtungi wa coolant. Coolant ni maji ambayo yanatumika kwenye injini, lakini yanakuwa yamewekewa dawa ya kuondoa kutu. Hivyo taangalia kwenye kipimo changu hiki cha tenki langu la coolant, ina vipimo viwili, ina kipimo cha juu na kipimo cha chini. Taangalia maji yaliyoko hapa kwenye tenki langu yakoje. Tafungua hapa, alafu taangalia, nimegundua maji yapo kwenye kipimo ambacho kinatakiwa, hivyo siwezi kuongeza tena maji hapa kwenye coolant. Kuna watu wanaongeza maji kwa kutumia hapa kwenye rejeta. Ni makosa, kwa sababu gari yenyewe inapohitaji maji itakuja kuyachukua huku kutoka kwenye coolant hiki kisubtank kidogo. Kwa hiyo narudi tena hapa kwenye checklist yangu kwenye coolant, maji yako vizuri.
Naangalia mafuta ya breki, mafuta ya breki. Kwa hiyo nitakuja moja kwa moja hadi kwenye mfumo wa breki. Mfumo wa breki ni huu hapa. Kwa hiyo hapa, hili ndio tenki langu la kuhifadhia mafuta ya breki, nalo lina vipimo viwili. Ina kipimo cha juu ambao ni maximum na kipimo cha chini ambacho ni minimum. Hivyo taangalia mafuta yangu yamefika sehemu gani. Kwa hapa juu nayaona yako maximum, hivyo na nimejiridhisha kwa kufungua kabisa kuona kama kuna mafuta, na nikitikisa naona yako hapa kwenye maximum, hivyo naona mafuta yangu yako sahihi. Kwa hiyo nitarudi kwenye checklist yangu, tatia tiki tena kama kwenye mfumo wa breki mafuta yako vizuri. Takagua kitu kingine ni mafuta ya steering. Mafuta ya steering yako hapa hapa, na mafuta tunayoyatumia hapa ni hydraulic. Kwa hiyo napo hapa nitaangalia ule ujazo wa mafuta yaliyoko kwenye kipimo changu cha steering. Taanza kwanza kusafisha ili wakati napima au wakati naangalia yale mafuta kusiingie uchafu wa aina yoyote. Tafungua huu mfuniko. Huu mfuniko una vipimo viwili. Tasafisha. Una kipimo cha kwanza ni hot, lakini kipimo cha pili ni cold, akiwa na maana cold ni baridi, lakini hot ni joto. Kwa hiyo nitapima sasa, akiwa na maanisha ikiwa ni asubuhi mafuta kabla hayajapata joto, nikipima kipimo changu nipate yale mafuta ni yakute yako kwenye cold. Lakini ikiwa kama gari imeshafanya kazi, mafuta yamepata joto, nikipima hapa kipimo changu kiwe kinasoma kwenye hot. Ni kweli kipimo changu kinasoma kwenye hot. Hivyo hapa nitakuwa na mafuta mengi ya kutosha kwa ajili ya steering ili iweze kufanya kazi vizuri. Narudi tena kwenye dokumenti yangu na angalia sawa. Haya, naangalia tena kipimo kingine ni mafuta ya clutch. Mafuta ya clutch kwa gari ya manyu. Hii gari ni tofauti na gari ya auto. Gari ya auto haina huu mfumo wa clutch, lakini kwa gari ya manyu yenyewe ina huu mfumo wa clutch. Kwa hiyo na yenyewe nitakagua mafuta ya clutch, kwa sababu mafuta haya yakipungua sintaweza kuingiza gia zangu vizuri. Hivyo kwenye huu mtungi wa kuhifadhia mafuta yanayofanya kazi na clutch kuna vipimo viwili, kuna maximum alafu kuna minimum. Taangalia tena ujazo wa yale mafuta yangu. Nimekagua mafuta yangu yapo. Na mafuta yanayotumika hapa kwenye clutch na breki tunaita mafuta ya breki .3 au .4. Mtengenezaji ameainisha hapa kwenye mfuniko wa hili tenki ni mafuta gani yanapaswa kutumika. Ni marufuku kutumia gari ikiwa mafuta ya breki au ya clutch yako chini ya kile kipimo cha mwisho. Yakiwa mfano clutch yakiwa kwenye kipimo cha mwisho, utakosa gia, hazitaweza kuingia. Lakini pia breki, mafuta yakiwa chini kabisa huku kwenye kipimo cha mwisho, utakosa breki. Kwa hiyo nitarudi kwenye checklist yangu, tatiki, taangalia. Mfumo mwingine ninaotaka kuangalia ni fan na fan belt. Feni ni hii hapa. Hii feni kazi yake inafua upepo kwa ajili ya kupoozesha maji yaliyoko kwenye rejeta, kwa sababu gari inapokuwa inafanya kazi, haya maji yanatumika kwenye injini kwa ajili ya kufyonza joto linalotengenezwa na injini. Hivyo tunahitaji feni ifanye kazi vizuri kwa ajili ya kupoozesha maji yaliyoko kwenye rejeta. Nakagua idadi ya mapanga yaliyoko kwenye feni, yote yako sawa. Hivyo natumai wakati inafanya kazi itafanya kazi vizuri. Lakini ameniambia niangalie na mkanda wake. Hapa kuna mkanda ambao uko chini, ambao kazi yake Ni kuzungusha hii feni iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nao nitaukagua mneso wa ule mkanda. Je, unavutika kwenda chini, lakini ule mkanda uko bora au una uimara, haujanyofoka? Nimegundua mkanda wangu uko vizuri. Nitarudi tena hapa kwenye checklist yangu, tatiki kama mkanda pamoja na feni vinafanya kazi vizuri. Sasa naenda kumalizia betri. Betri inawakilisha mfumo wa umeme. Betri inawakilisha mfumo wa umeme. Kwenye betri nakagua nini? Kwenye betri nakagua hivi vichwa vya betri, lakini nakagua hizi terminal za betri kuhakikisha kuona kama hazina kaboni yoyote. Lakini nikishamaliza kukagua hivi vichwa vya betri au terminal hizi za betri na kugundua hamna kaboni ya aina yoyote, taangalia uhai wa matumizi wa betri. Betri ziko za aina mbili, tuna hydraulic, tuna dry cell, lakini tuna betri za maji. Aina hii ni betri ya dry cell ambayo haihitaji kuongezwa maji. Hivyo ili kugundua uhai wa matumizi, taangalia hapa mtengenezaji ameelekeza namna sahihi ya matumizi ya betri. Hapa kuna mwanga wa kijani unatokea. Huu mwanga wa kijani unaainisha kuwa betri inafanya kazi vizuri. Hivyo takuwa nimemaliza ukaguzi wangu wa ndani ya boneti. Kama kuna maelekezo yoyote ambayo nimegundua kuna hitilafu katika mifumo ambayo nimekagua, tapaswa kuandika hapa kwenye checklist yangu, kwa sababu kuna sehemu ya kuandika maelekezo au maelezo yoyote kulingana na ubovu au hitilafu au changamoto ulizozibaini wakati unafanya ukaguzi. Kufikia hapo, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha ukaguzi ndani ya injini. Karibuni sana katika kipindi kingine kitakachoendelea. Asanteni.